Siasa katika kaunti ya Taita Taveta linazidi kupanda huku wanasiasa wakijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakazi wa kaunti hiyo sasa wanamtaka katibu katika wizara ya Leba Shadrack Mwadime kuwania kiti cha ugavana, hatua ambayo inaongeza ushindani katika kiti hicho kinachovutia viongozi kadhaa. Miongoni mwa majina yanayotajwa kuwania ugavana ni wabunge Danson Mwashako na Johnes Mwaruma, hali inayotarajiwa kuchochea kampeni kali na ushindani mkali wa kisiasa katika kaunti hiyo.
Na kipindi hiki ambapo viongozi mbalimbali wa kisiasa wanaendelea kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao, baadhi ya viongozi wanaendelea kupata shinikizo kutoka kwa wananchi ili kuweza kusimama katika uchaguzi huo. Wa hivi punde akiwa ni katibu katika Wizara ya Leba Shadrack Mwadime, ambapo kwao nyumbani wakazi wa Ronge, kaunti ya Taita Taveta, wameweza kumrai kwamba watamuunga mkono iwapo atatangaza kuwania kiti cha ugavana wa kaunti hii.
Kama hii ni Ronge Declaration, Bwana PS, kwamba tutampitisha gavana wetu ambaye ni Shadrack Mwangolo, si ndio? Sasa tufanye hivi, sisi sote tuko hapa ni kwamba tutoke nje, tusiseme kwamba tumemwachia yeye aende kutafuta.
Sisi Waronge tumepiga kura, tukapiga kura, hata hivi tulifikia mwisho tukasema hai, kwani hizi kura tunapiga zinatusaidia na nini? Miaka nenda miaka rudi, shida ni zile zile. Miaka nenda miaka rudi, shida ni zile zile. Na kuomba kijana wangu Mwangolo, ndugu yangu, hii kura ni zako.
Safari hii nitafanya vile iwezekanavyo, ili mimi ni mtu namwabudu Mwenyezi Mungu, sawa, namwogopa Mwenyezi Mungu. Zile ahadi ambazo natoa hapa lazima zitatimizwa.
Tumeona akiwa PS upande wa Nyota amesaidia vijana wamepata kazi upande kwenda nje. Kwa hivyo sisi kama vijana tunaona ni vyema sana akirudisha uongozi wa serikali nzima huku kwetu Taita Taveta.
Tunatafuta manager wa kumanage resources za Taita Taveta. Hiyo ndio imekuwa tatizo kubwa, hatuna manager. Tumekuwa tukiweka wanasiasa, lakini tunatafuta manager.
Tumempokea vizuri mtoto wetu kwa sababu ni wa hapa Ronge Juu na ni wa Taita Taveta nzima. Hivyo basi tumemfungua na baraka za Mwenyezi Mungu.
Haya ni mambo ambayo yanawezekana ukiwa na imani kwamba yataweza kuonekana. Mimi ni mtu wa maono na ninajua kwamba nikishikana na Mwenyezi Mungu kuna mahali pazuri ambapo tunaelekea.
Na ni baadhi ya kauli za wakazi wa kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na katibu huyo katika hafla ya kuhamasisha umma kuhusiana na sera za serikali. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki kwa taarifa hiyo.